DJ Bongo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike, kucomment.
Lisan al-Gaib! Ashidi! Laughing.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
Silence!
Movie inaanza pale ambapo sehemu ya kwanza iliishia. Paul Atreides pamoja na mama yake Lady Jessica sasa wanaishi na watu wa jangwani Fremen katikati ya jangwa la Arrakis. Baada ya familia yake kusalitiwa na kuuawa, Paul hana tena nyumba wala jeshi. Kilichobaki kwake ni kisasi na hatima ya ajabu inayomfuata kila mahali. Lakini si kila Fremen anamwamini. Baadhi yao wanaamini Paul ndiye mkombozi aliyetabiriwa kwenye dini yao. Wengine wanaona ni mgeni tu kutoka familia ya kifalme wanaotaka kutumia Arrakis kwa maslahi yao. Miongoni mwa wanaomwamini zaidi ni Stilgar, kiongozi wa Fremen ambaye ana uhakika kabisa kwamba Paul ndio Lisan al-Ghaib Mahdi, yani mkombozi kutoka dunia nyingine. Lakini kuna mtu mmoja ambaye bado ana mashaka, Chani. Chani ndiye msichana ambaye Paul amekuwa akimuona kwenye maono yake tangu zamani. Ni mpiganaji mkali wa jangwani mwenye akili na moyo mgumu. Tofauti na wengine, yeye haamini kirahisi prophecy. Anaamini watu wanapaswa kujitengenezea freedom yao wenyewe, si kusubiri mkombozi. Kadri siku zinavyopita, Paul anaanza kujifunza maisha ya Fremen. Anajifunza kutembea jangwani bila kuvutia sandworms. Anajifunza vita na anaanza kuwa mmoja wao. Pole pole mapenzi anaanza kukua kati yake na Chani. Meanwhile, upande mwingine wa Arrakis, Harkonnen bado anatawala kwa ukatili mkubwa. Baron Harkonnen sasa anataka kumaliza kabisa Fremen na kuhakikisha spice production inaendelea. Kwa sababu hiyo, anamleta mpwa wake mpya mwenye ukatili kuliko wote, Feyd-Rautha. Feyd ni mnyama wa vita, hana huruma, hana uoga na anafurahia kuua. Baron anaamini Feyd ndiye atakayemaliza tatizo la Fremen na pia kuendeleza familia yao.
Kiss my feet, brother.
Kadri Paul anavyozidi kuishi jangwani, maono yake yanakuwa mabaya zaidi. Anaona future yenye vita vya dini vikubwa sana, mabilioni ya watu wakifa kwa jina lake. Anaanza kuogopa kuwa mkombozi wao unaweza kusababisha maangamizi makubwa kuliko hata Harkonnen mwenyewe. Lakini mambo yanabadilika baada ya mashambulizi ya Fremen kuanza kuharibu mipango ya Harkonnen. Paul anaongoza mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya mashine za Spice. Fremen wanaanza kushinda vita taratibu. Kadri ushindi unavyoongezeka, ushawishi wa Lady Jessica pia unaongezeka. Jessica sasa anakuwa Reverend Mother wa Fremen baada ya kunywa maji maalum yenye sumu ya sandworm, kitu kinachoweza kumuua mtu yote wa kawaida. Baada ya kuishi, anapata kumbukizi za wanawake wote waliopitia kabla yake. Lakini pia mtoto aliyeko tumboni mwake anaathirika, mtoto ambaye sasa anaonekana kuwa na akili kabla hata hajazaliwa. Jessica anaanza kumsukuma Prophecy kwa nguvu zaidi, akitaka Fremen waamini kwamba Paul ndiye mkombozi wao wa kweli.
I'll be waiting for you. All of us.
Katikati ya movie kuna moja ya sini kubwa zaidi. Paul anaamua kufanya kitu ambacho hakuna mtu wa kawaida anaweza kufanya, kumpanda sandworm mkubwa. Hii ni test ya kweli kwa Fremen. Watu wote wanatazama huku upepo wa jangwani ukivuma kwa nguvu. Sandworm mkubwa kuliko wote anatokea kutoka chini ya mchanga kama monsters wa mwisho. Paul anakimbia juu ya jangwa, anarusha ndoano zake na kwa sekunde chache inaonekana atakufa, lakini anafanikiwa. Anampanda sandworm huyo mkubwa na kumdhibiti mbele ya kila mtu. Fremen wanaanza kupiga kelele na kushangilia kwao. Kwao huo ndio uthibitisho kwamba huyu kweli ni mkombozi wao, Imam Mahdi. Lakini Paul mwenyewe bado anaogopa future anayoiona. Baadaye hali inakuwa mbaya zaidi baada ya Empire mwenyewe kuamua kuja Arrakis. Empire ndiye aliyepanga kuangamizwa kwa familia ya Atreides tangu mwanzo. Anakuja na jeshi lake kubwa kabisa pamoja na binti yake Princess Irulan. Paul anajua muda wa kujificha umeisha, lakini ili ashinde atalazimika kufanya kitu cha hatari sana. Anaenda kusini mwa Arrakis na kunywa Water of Life, sumu kali ambayo hata wanaume wengi hufa wakijaribu kunywa. Jessica na wengine wanaogopa kwamba Paul atakufa, na kweli baada ya kunywa anaanguka kama maiti.
What happened? What happened?
Kwa muda wote Chani anabaki karibu naye. Kisha ghafla Paul anaamka, lakini sasa si yule kijana wa mwanzo. Anaweza kuona njia nyingi za future, anaelewa kila njama, kila prophecy na kila kitu kinachokuja mbele yake. Anaanza kuonekana kama mtu mwenye nguvu za kutisha. Anagundua kwamba mama yake alikuwa sehemu ya mpango mkubwa wa Bene Gesserit wa kutengeneza The Chosen One kwa karne nyingi sana. Lakini pia anaona kwamba njia pekee ya kushinda ni kuanzisha vita kubwa ya dini ambavyo vitasambaa kwenye galaxy nzima.
Dina Heshidani! Nelisan Algai! Ashidi! Lisan Al-Gaib!
Paul anakusanya jeshi lote la Fremen kwa ajili ya vita ya mwisho.
What do we do?
Tell them their future hangs in the balance.
Paul anakusanya jeshi lote la Fremen kwa ajili ya vita ya mwisho. Wanakwenda juu ya sandworms wakubwa huku upepo wa jangwani ukifunika anga lote. Sini hii inaonekana kama apocalypse. Jeshi lao linavamia ngome ya Empire kwa nguvu kubwa sana. Mabomu yanaharibu ukuta mkubwa wa ngome. Sandworms wanapenya ndani huku Fremen wakichinja askari wa Empire na Harkonnen kila upande. Vita vinakuwa vya kikatili sana. Hatimaye Paul anafika mbele ya Empire. Kwa mara ya kwanza Empire anatambua kosa lake.
Paul Atreides, son of Leto Atreides, Duke of Arrakis.
Paul anamwambia ukweli kwamba yeye sasa ana uwezo wa kuharibu spice yote ya Arrakis na bila spice galaxy nzima itaanguka.
Laughing.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
Silence!
Empire hana choice, lakini kabla mambo yajaisha, Feyd-Rautha anamchallenge Paul kupigana one on one battle combat. Hii ndiyo final battle ya mwisho ya movie. Wawili hawa wanapigana kwa ukatili mkubwa. Feyd ni fighter wa kutisha sana, karibu amuue Paul mara kadhaa, lakini mwisho wake Paul anampiga kisu na kumuua mbele ya kila mtu. Ukumbi mzima unanyamaza. Kisha Paul anatangaza kwamba yeye ndiye mtawala mpya. Ili kuthibitisha mamlaka yake,
Spare my father now and I will be your willing bride. The throne will be yours.
anakubali kumuoa Princess Irulan, jambo ambalo linamuumiza sana Chani. Chani anahisi Paul ameanza kuwa kama watawala wengine waliotumia prophecy kupata nguvu. Mwisho wa movie ni mzito sana. Wakati watu wote wanampigia magoti Paul kama mfalme, Chani anaondoka peke yake jangwani akiwa na maumivu makubwa moyoni. Meanwhile, Paul anaangalia mbele akijua kwamba vita vikubwa zaidi bado vinakuja, na maono yake yanaonyesha kitu cha kutisha. Jihad ya galaxy nzima inaanza kwa jina lake, Mahdi. Na hapo ndipo story ya Dune inaingia kwenye level nyingine kabisa. Usikose simulizi za series zake zinazokuja muda si mrefu.
Karibu katika ukurasa wetu wa Bongo DJ Bongo Movie, usisahau kulike, subscribe.
DJ Bongo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike, kucomment.